Mizimu huwa itapenda sana watu waulize kuhusiana na jambo la kwanza, watapenda sana uulize kuhusiana na misiba, vile ambavyo mtu atazikwa. Ndio sababu utaona kwamba familia mingi ama kabila mingi, mtu akizikwa kuna mila ambazo lazima zifanyike. Zile mila ambazo zinafanyika ni maelekezo ya mizimu, na kama wewe umeokoka na ukaingia ndani ya hizo vitu, ujue kwamba tayari umeabudu mizimu. Kwa hivyo pia mizimu itapenda kuuliza ama kuulizwa ama itapenda ipeane mashauri kuhusiana na ndoa na mahusiano. Ni nani ambaye utamuoa, ni nani ambaye utamleta kwenye ile familia. Maana sio kila mtu ambaye unaweza ukampeleka kwenye familia mzimu na akubalike na mzimu. Ndio maana kuna watu ambao wameoa, wakaoa, wakaoa wake wengi, wakiachana. Kumbe shida sio wao, shida ni mizimu ya kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia mizimu itapenda sana kama ukiwauliza mambo ya kazi ambayo utaifanya. Ndio maana utaona kwamba kuna watu ambao wale ambao wamechanguliwa na mizimu, unashangaa kwamba huyu mtu aliambiwa usiende ufanyie mtu yeyote kazi ama usiende ukaajiriwa, lakini unafaa kukaa kwenye boma ukuwe mganga ama ukuwe unafanya mambo ya kuwaelekeza watu kuhusiana na mizimu vile ambavyo inafaa kuabudiwa. Kwa hivyo mizimu mara nyingi huwa inachangulia mtu ni kazi gani ambayo utaifanya, utafanyia kazi wapi, maeneo ya kufanyia kazi, vitu kama hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia mizimu itapeana maelekezo kuhusiana na mambo ya kilimo. Nafundisha mambo hayo ili ukiangalia kwenu ukaona kwamba kuna vile ambavyo kuna mila na matamaduni kuhusiana na kilimo, kuna mila na tamaduni kuhusiana na mambo ya kuoa, mambo ya kuolewa, kuna mila na tamaduni ambao ziko kuhusiana na mambo ya misiba. Ujue kwamba kwenu kumewahi kuwa na mizimu, na kama inaendelezwa ama kuna watu wanaendeleza, ujue bado mnaiabudu hiyo mizimu. Na hiyo mizimu kama umeokoka, ujue kwamba ndio imekuzuia mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mizimu itafuatilia mambo ambayo yanahusiana na kilimo, kwamba usije ukalima mahali ambapo kuna kaburi ya fulani ama vitu fulani tu ambazo zinahusiana na kilimo. Kwa mfano, wazee wa zamani nilikuwa nasikia tu, kuna wakati walikuwa wanaenda kwenye madhabahu za mizimu, wanatoa sadaka, na baada ya kuwa wametoa sadaka mvua inanyesha. Kwa hivyo mizimu kuna vile ambavyo ina namna ya vile ambavyo inaweza ikanyesha mvua katika eneo fulani. Kwa hivyo ukiona familia ambayo kuna vile ambavyo wazee wanaenda wanafanya ibada fulani, wanafanya vitu fulani na mvua inaanza kunyesha vitu za, ujue kwamba hapo kuna mzimu. Na mara nyingi ule mzimu unakuanga ni mzimu wa eneo, maana mvua ikianza kunyesha ushangaa kwamba inanyesha kwenye eneo fulani. Na hata kama kwenye familia yenu amuabudu mizimu, ujue katika eneo lile, as long as ile mvua imenyesha ni ya mizimu, ujue kwamba you are affected in one way or another. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia mizimu huwa inafuatilia kuhusiana na mambo ya sherehe, kuhusiana na sherehe ambazo mnazifanya, mizimu itafuatilia sana, kwa sababu wakati wa sherehe mara nyingi ndio wakati ambao mizimu inakuanga inatolewa sadaka. Nashangaa kwamba kuna watu wanaambiwa lazima tuende tukutane nyumbani, na tukutane nyumbani tutakuwa tunakumbuka mtu fulani. Lakini pia kuna wakati mwingine utaona kwamba mtu akikufa kule, yani mkikaa sana bila kwenda kufanya ibada kule, ushangaa kwamba mtu anakufa, na akikufa ndio mnaenda mnakusanyika mnafanya zile ibada. Lakini pia mizimu itafuatilia mambo ya ndoto zako na maono. Na watu ambao leo hii tunapozungumza zile ndoto ambazo unaziota, unaota ukiwa unakimbizwa na watu ambao waliokufa, ujue kwamba ni bila shaka mizimu ndio inakufuatilia, lakini kupitia kwa ndoto. Ukiota na watu waliokufa ama ukiwaona physically, maana wakati mwingine mizimu, wajua mizimu nilisema kwamba ni malaika wa shetani, ambao wale malaika wanakuja katika sura na umbile ya watu waliokufa, na malaika wanakuanga na tabia ya kuja kama wanadamu kabisa. Kwa hivyo mizimu inaweza ikaja kama wanadamu kabisa, ikaja kama wanadamu, ikaja physically ama spiritually, katika ndoto, katika maono. Kwa hivyo mizimu mara nyingine itafuatilia mambo ambayo yanahusiana na ndoto na maono yako, lakini pia mizimu itafuatilia kuhusiana na wageni ama watu ambao wanafaa kukaa kwenye familia yenu, kama vile Mtu ambaye ameokoka sio kila mtu ambaye unafaa kukaa sana karibu naye. Ndio hivyo hivyo mizimu naye haipendi watu fulani aidha wageni ukae karibu nao, maana labda huyu ni mtu ameokoka, huyu ni pastor ambaye ameokoka, unataka kumleta kama mgeni na anaweza akaomba kule akachokora mizimu, hawezi kupenda vitu kama zile. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma kwenye kile kitabu cha Zaburi, nadhani mlango wa kwanza mstari wa kwanza, maandiko yasema kubarikiwa ni mtu yule ambaye akai katika watu ambao wampendezi Bwana, vitu kama hizo, eh? Nadhani hayo maandiko unayajua kabisa, lakini pia mizimu itafuatilia mambo ya ibada, kwamba unaabudia wapi, unaendaga kanisa wapi, vitu kama hizo. Lakini pia mizimu itapenda sana kufuatilia kuhusiana na malezi ya watoto. Najua unajua kuna koo ama familia ambazo mtoto akizaliwa kitofu chake lazima kifanyiwe ibada fulani, ama akizaliwa lazima anyolewe katika familia ya baba, vitu kama zile. Kuna kabila ambazo ziko vile. Kwa hivyo mizimu, ukiona vitu zile zinatokea, ujue kwamba hayo sio mafundisho ya Kristo, hayako kwenye Biblia, lakini mizimu inafundisha yale mafundisho na unafaa kukataa na hizo vitu kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Lakini kama una nguvu ya kukataa na hizo vitu, tafuta mtumishi wa Mungu ambaye ako na nguvu, ambaye atakutenganisha na ile mizimu. Maana usipotenganishwa na ile mizimu, itaendelea kutawala na itaendelea kuamua maisha yako vile yalivyo. Lakini pia mizimu itafuatilia mambo ambayo yanahusiana na afya ya watu. Watu ambao waliotawaliwa na mizimu, utashangaa kwamba kuna wakati huyu mtu atakuwa hana afya kwenye mwili wake, kwa sababu kuna masharti ameyakeuka. Wanafuatilia mambo ya afya, na mara nyingi mizimu inafanya hivyo kwa sababu ndio imekulisha, ndio imekupa chakula, imekufanyia mambo mengi tu. Ndio sababu utaona itafuatilia hata mwili wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nataka nifundishe ama niendelee kufundisha kuhusiana na mambo ya kuzingatia ama mambo ambayo unafaa kuyafahamu kuhusiana na mizimu. Jambo lingine ambalo unafaa kulifahamu kuhusiana na mizimu ni kwamba mizimu ukikanyanga katika himaya zao ama katika maeneo ambayo ni madhabahu zao, ni kwamba unaweza ukapatwa na madhara ya namna fulani kama hawakuwa wamekukaribisha ama wewe sio kiongozi wa ule mzimu. Kwa mfano, kuna watu ambao wakikanyanga katika maeneo ambayo kuna madhabahu ya mzimu, utashangaa kwamba mtu anatoka pale akiwa amevimba miguu. Hii ni ishara ya kwamba hii mizimu haijafurahia vile ambavyo umekanyanga maeneo yao. Nafundisha hivyo kwa sababu kila eneo ambalo unapoenda kuna mizimu imewahi kuwa pale. Kila mchanga ambao unaukanyanga ujue kwamba kuna mizimu imewahi kutawala ama imewahi kuwa inatawala ule mchanga. Hata kama hapo kumejengwa barabara, unapita kwenye barabara lami ambayo imetengenezwa, ujue kwamba kuna mizimu ambayo inajua historia ya ule mchanga, ilikuwa inaabudiwa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaweza ukaenda unaona kwamba ni barabara tu unatembea, lakini ukirudi kwa nyuma unapata kwamba miguu imevimba. Ukaanza kuuliza ni nini ambacho kimetokea. Kumbe mizimu ndio haijafurahia vile ambavyo umekanyanga katika maeneo yao. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Yoshua mlango wa kwanza na mstari wa 3, Yoshua anaambiwa na Mungu, mahali popote ambapo mtakanyanga kwa nyayo zenu mtakuwa mmemiliki. Kwa hivyo miguu huwa inatumika katika kumiliki maeneo, na kama ukikanyanga katika maeneo ya mizimu ukiwa umeokoka, ukiwa wewe haujaruhusiwa na mizimu kukanyanga kule, ujue kwamba mizimu itakuadhibu kama hauna nguvu za Mungu, kwa sababu wanakuanga wanaona kwamba unamiliki maeneo yale, wanajua kwamba miguu ndio huwa inatumika katika kumiliki. Kwa hivyo ukikanyanga kila eneo ukiwa umeokoka, wanaongopanga kumilikiwa. Ndio sababu utaona watu wengine miguu yao inaanza kufura. Lakini pia jambo lingine ni kwamba miguu huwa inatumika katika kutoa adhabu. Katika kile kitabu cha Mathayo mlango, katika kitabu cha Marko mlango wa 6:11, Inaongelea kuhusiana kwamba mahali popote ambapo mtaenda kuhubiri Injili lakini msikaribishwe, mnafaa mkungute mavumbi ya.